Komo loso chiemo mang'eny ka koro chamuru achama radha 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 radha.
Naam, mtazamaji, tumefikia kilele cha shughuli hii ambapo Raila Odinga ambaye ndiye kiongozi wa chama cha ODM akitoa hotuba ambayo alichanganya ndimi. Kwanza alizungumza kwa lugha za Kiingereza na Kiswahili, hatimaye Raila akazungumza kwa lugha ya Kijaluo ambapo amefichua mambo ambayo labda Wakenya hawakusikia, na ninalo jukumu la kuwatafsiria kwamba alisema kwamba yeyote atakayechukua nafasi ya Otieno Kajwang' kama seneta wa Homa Bay si lazima awe kutoka katika familia ya kina Kajwang', isipokuwa wanataka mtu ambaye atacheza nambari ile alikuwa anacheza kwenye kikosi kile cha timu hiyo ya mpira, timu ya ODM. Raila akisema kwamba watajaribu juu chini ili kumpata yule ambaye anafaa kupatikana katika nafasi hiyo, na hii inamaanisha kwamba wameamua kwamba watapiga msasa na kumpata yule atakayefaa na kuchukua nafasi hii. Na sasa hivi shughuli iliyoko ni kwamba mwili unapelekwa sasa katika boma lake marehemu Otieno Kajwang', na viongozi wote sasa wameshamaliza shughuli hii hapa, na ukijaribu kuangalia katika runinga yako utaona kwamba hizo ni mbwembe, mahaja, madoido na kila aina ya kusherehekea, wakisherehekea maisha ya kiongozi wanayemtaja kuwa alikuwa mtu wa watu, alijua kutetea maslahi ya watu, hususan katika chama cha ODM. Mchango wake umekuwepo kwa kiwango cha juu sana. Viongozi wote waliozungumza hapa, aliyekuwa na makamu rais Kalonzo Musyoka akimtaja Kajwang' kama kiongozi ambaye alikuwa akiwaunganisha wote wanamrengo wa upinzani. Bila kumsahau seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliyemtaja Kajwang' kama mtu ambaye alikuwa na mchango mufti sana katika michango ya katika bunge la seneti, akimtaja kwamba katika hotuba yake ya mwisho alipokuwa akichangia ile hoja iliyozungumzia masuala ya usalama humu nchini, kwamba Kajwang' alizungumza kwa moyo wa dhati sana akitaka kwamba serikali ichukue jukumu la kuwapa Wakenya usalama wao. Ukiangalia ni watu ambao wanafurahi, manake katika msiba basi ni katika juhudi za kufurahia, wanafurahia maisha ya huyu bwana seneta ambaye ameenziwa na kupewa staha zake zote anazostahili kama kiongozi wa siasa na vile vile akiwa wakili mtajika katika maisha yake hapa duniani. Imekuwa ni furaha yetu kuwaletea matangazo haya kutoka hapa katika kijiji cha Waondo. Sisi KTN kikosi kizima tulikusanyika hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya moja kwa moja, na sasa hivi msafara utaelekea katika boma lake, na ukweli ni kwamba wote hawataruhusiwa kuingia pale kwa sababu boma haina nafasi kubwa, isipokuwa sasa na sherehe hiyo basi inakamilikia hapa, na mimi sina la ziada ila kuwashukuru wote waliofanikisha matangazo haya kutoka hapa katika shule ya msingi ya Waondo, wakiwemo wenzangu wote waliohusika na mitambo, bwana mwelekezi Jared, alafu vile vile tuko na mhandisi Arosei, bila kuwasahau manahodha wetu walioendesha vyombo vilivyotusafirisha hapa, bwana Mshina, Philip Orua, wote madereva wote na cameraman wote, kwa kweli tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo, na vile vile tungependa kuwashukuru watazamaji wetu kwa wale ambao wamekuwa nasi sako kwa bako tangu tuanze matangazo haya. Tumekuwa nao hewani na Julius Mwita ukiwa kule ala, haya basi, hapo ndio mwili unatoka sasa. Kama unavyoona shule ya msingi Waondo, dalili za mvua zilikuwepo, lakini sasa upepo mwanana ndio tunaopata kutoka ziwa Victoria. Haya basi, kama unavyoona ni kwamba safari ya mwisho ya kiongozi huyu Senator Otieno Kajwang' ndio hiyo imefikia ukingoni. Kila aliyezungumzia huyu bwana akisema kwamba huyu alikuwa kiongozi mtajika. Hapa ndani bado ni sherehe ambayo imefana sana. Watu wanasakata rumba ambayo inaashiria kwamba wanafurahia kiongozi wanayemsindikiza. Kwa kweli ni hali ambayo Pamoja na kwamba inasikitisha watu wamekuwa kwenye msiba, ni msiba ambao watu wamefurahia. Msafara ndio huo bado unaelekea kule na hali ya usalama ikiwa imeimarishwa vilivyo kabisa. Hali ya usalama ikiwa imeimarishwa vilivyo kabisa. Wao ni maafisa wanaodumisha usalama wakiwa wanahakikisha kwamba hakuna atakayeleta fujo. Lakini hata hivyo tumeshuhudia amani kabisa tangu shughuli hii ianze hadi tamati. Mambo yameenda shwari kabisa, mambo yameenda vizuri. Hizo ni sherehe tu za watu ambao wanafurahia wakiwa wamebeba picha za Seneta Otieno Kajwang. Kajwang ambaye anafahamika kwa kauli mbiu ya bado mapambano, mapambano. Kwa hivyo ni bana ambaye atakumbukwa sana kwa jinsi alivyokuwa akiendesha shughuli zake za siasa. Kampeni alikuwa akiwasisimua wapiga kura na alikuwa ni mtu ambaye anapenda densi na kusakata rumba katika ile hali ya kuwa karibu sana na watu. Ni uwanja wa katika shule ya msingi ya Waondo hapa katika kaunti ya Mbita, samahani, katika kaunti ya Homa Bay, eneo bunge la Mbita. Na sasa hivi tunaelekea ukingoni. Kama nilivyokutajia hapo ni kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa mgeni wa heshima sana wa juu kabisa, na akataja kwamba yeye angependa kufanya kazi sako kwa bako na vijana. Akasema, akawakosoa wale wakosoaji wake ambao wamekuwa wakisema kwamba yeye hapendi vijana. Akasema kwamba yeye sasa ameamua kufanya kazi, na ndiposa akawateua Ababu Namwamba na John Mbadi kuwa katika kilele cha uongozi wa chama cha ODM. Hizo ni vifijo, vifijo, mbwembe, madoido, mahanjam kila mahali hapa. Kwa kweli ni hali ya kumsindikiza mtu ambaye alienziwa, alipendwa sana. Kwa hivyo kwa niaba ya wenzangu ambao tumekuwa nao hapa, sina la ziada ila kuwashukuru pamoja na wenzetu kule Nairobi, Joe Ageyo, Lindah Oguttu, Catherine Omwando ambao mmekuwa tukiwasiliana na nyinyi moja kwa moja kutoka huko. Hapa sina la ziada ila kuwatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vilivyosalia kutoka hapa Waondo. Jina langu ni Franco Otieno nikiwarejesha hadi katika studio zetu kule Nairobi.